Rahma, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mara zote mama yenu anasema kwamba nyinyi hampendi kutumia mitandao ya kijamii. Nini ambacho kinawaweka mbali na mitandao ya kijamii?
Mama yetu alituambia elimu kwanza.
Aha.
Tukishamaliza atatu prioritize wenyewe kutumia hiyo mitandao kwa sababu kwa sasa hivi tunakuwa bado hatujawa matured.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajitafuta kwanza kwenye maturity and then kila kitu na wakati wake.
Kaendelea na mambo mengine. Okay. Na marafiki zenu shuleni huko hawahadithii pengine vitu vya mitandaoni kuhusu mama?
Hiyo ni lazima.
Hiyo ni lazima.
Yes, ipo ila we don't take it consideration kwa sababu kuna vitu vinaumiza na kuna vitu vinafurahisha.
Oh yeah.
Kwa hiyo inategemea na mtu ameamua kuja kwa njia gani. Kama kuna mtu ameamua kabisa hii intention na kuja kuambia uumie. Sasa na wewe inabidi ujifunze namna ya kupokea. Huna, lakini kuna mwingine atakudespise kwa sababu huna, anasema huwezi kujua, lakini tuko kama.
Oh, mko calm, yeah?
Yeah, tuko kama.
Ni story gani ya mama ilikuumiza pengine uliletewa sana ukaona, "Ah, mbona mimi sipendi hizi story lakini mnanilazimisha"?
Sijui, yani ziko nyingi. Siwezi kumention moja. Naona kama zimebattle. Ziko sawa.
Okay. Okay. Na leo ni usiku wa miaka 10 ya Shishi Food. Chochote ambacho ungependa kumwambia mama usiku wa leo?
Mimi ningependa kumwambia nampenda sana na naiona kazi yake kwa sababu tangia anaanza kutupambania nikiwa na miaka 9 mpaka leo namuona amesimama imara.
Oh yeah.
Kuna namna amevuka ngazi ambazo sikuwahi tegemea mimi kama mtoto wake atafika. Kwa kwangu ni kama not actually a role model. Mama ni mama, siwezi kumuita role model.
Oh yeah.
Yaani mimi kwangu tayari ametosheleza kila kitu.
Kila kitu.
Yeah.
Okay. Na wewe pengine unapenda kufanya biashara hii kama anayofanya mama au uwe kitu unachokipenda zaidi ni kipi?
Sio directly. Ninasomea udaktari wa chakula na mambo ya nutrition kuhusiana na watoto na wamama, kuhusiana na hizo mambo ya afya ya chakula. Kwa hiyo tuseme kwa namna moja ama nyingine nimeingia kwenye mfumo. Yaani ni chakula ila kwenye namna ya afya.
Yeah. Yeah. Kwenye yeah.
Kwa hiyo nitaboresha kwa namna ambayo Mungu atanisaidia kinamna ya daktari.
Amen. Amen.
Inshallah.
Kitu kikubwa ambacho watoto wa mastaa wanahofiwa ni kuto kuishi maisha yao, kupewa maisha ya mama zao labda au baba zao wayaishi wenyewe. Wewe ni kitu gani ambacho unakihofia sana?
Nimehofia kuwa Shilole.
Eh.
Mama ana hard working fulani ambayo siwezi kuielezea. Yaani kuna namna fulani sitamani ule ushilole. Yeye ni msanii. Kama ni ndoto basi natamani kuwa public figure.